Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, hii ni channel yako ya Islah Islamic TV katika jiji la Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania. Mimi msemaji wako ni Upanga wa Radi kutoka katika nchi ya Kongo, Bukavu, ambaye ni mdhamini wa channel inaitwa DUG TV1 Miski ya Roho. Tunavuma kwa kasi. Kabla sijakueleza kipi kinachoendelea, naomba ushare na kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza, na kuweza kuwatumia wengine wapate faida kujua nini kinachoendelea katika ukumbi wa Flamingo. Naam, ndugu yangu, katika uwanja huu na ukumbi huu wa Flamingo, nataka nikujuze ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho kilikuwepo. Ni mdahalo ambao ulikuwa umepangwa baina ya Waislamu na Wakristo, Dr. Sule from Tanzania na Ndacha kutoka katika nchi ya Kenya. Leo katika ukumbi huu wa Flamingo imekuwa ni kivumbi na yasho. Yaani ukiangalia watu namna wanavyotoka kwenye ukumbi ni kutokana na masemi na misemo waliokutana humo ndani yake. Walikuwa wakijadili mada ambayo inasema Mungu je, ni Yesu au Yesu ni Mungu? Wanampachikia Yesu uungu baada ya kuona kwamba Yesu kamwita Mungu kuwa ni baba yake. Na mimi naamini kwamba ndugu yangu, kupitia mtandao wetu huu wa Islah Islamic TV utakuja kuangalia matokeo makubwa ambayo yameletea Uislamu furaha. Mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano, kila Muislamu alikuwa na kicheko mdomoni. Unajua ni kipi? Kuna mmoja wamesema kwamba je, Yesu ni Mungu?
Waislamu kuletewa Mungu katika boksi hatumtaki.
Wengine wakatetea je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Maana yeye anakubali Yesu ni mwana wa nani? Si alitoa haya mwenyewe?
Kwa hiyo utapata majibu kupitia channel hii na muda wote na mdahalo wote ukiwekwa hewani. Salamu alaikum. Wanampachikia Yesu uungu baada ya kuona kwamba Yesu kamwita Mungu kuwa ni baba yake. Ndio Ndacha akatengeneza hoja, kama Yesu ni mwana wa Mungu, haiwezekani mbuzi izae pusi au paka au ng'ombe izae mbuzi. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, manake Yesu ni Mungu. Kuna hoja zingine mtarithishe watoto wenu habari za chumbani, kwa sababu ni watoto wenu. Mungu atuangalie. Yeremia 31:9. Sikieni swali langu.
Yeremia 31:9.
9. Ndio.
Haya mwalimu. 31:9 kitabu cha Yeremia.
Sawa?
Inasema
Ndio.
watakuja kwa kulia
Aya inasema watakuja kwa kulia.
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Ndio. Sawa? Sawa kabisa. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na
Aha. Sawa. Aha. Ndio. Sawa. Ni nani? Ni nani?
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Meza mate msomaji. Sikieni swali langu. Aya inasema kwamba Efraimu ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndacha akasema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu kaitwa mwana wa Mungu. Tunaona Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kati ya Yesu na Efraimu mzaliwa wa kwanza, ni nani atakayemtangulia mwenzake katika uungu? Sijui swali limeeleweka au halijaeleweka. Limeeleweka. Kwa sababu hiyo Waislamu, sikieni aka kitu hapa. Ndacha anaelewa kwamba mwanamke aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Kwa hiyo Mariamu mama yake na nani? Mariamu na Mungu wao Yesu. Kwa hiyo Yesu anamuita Mungu Baba na Yesu anamuita Mungu Mama. Kama Mungu na Mariamu wanachangia mtoto, Mariamu atamuita Mungu nani? Asalamu alaykum.